Ekiyiolo Tesha pookin amu olalang oshiake
Anasema Tesha yeye anapokuja kuchimba madini sisi kama wakina mama tunanufaika kwa sababu tunagonga kokoto.
naa mikimimin toombaa naba enaa nitaasa iyiook tiatua orkijiji le Naan sapukin ekijoki tang'asa ashe, nikijoki karibu.
Kila mama anaondoka na chochote kile ambacho amefanya kazi. Lakini pia kwenye zoezi la uchotaji maji kwa ajili ya kambi na kwa ajili ya kuosha yale mawe kwa ajili iwe nzuri, badala atumie mashine kuchota maji au gari, anatupa sisi kama wakina mama kipaumbele tuchote maji na baadaye anatulipa.
Ashe sanasana intomonok orkijiji le Naan amu ekipuo oshi asumisho
Na mwekezaji huyu ametusaidia kujenga ya madarasa. Kabla yeye hajaja huku kijijini, hatukuwa na mradi hii la ujenzi wa madarasa ya shule ya misingi Naan. Kwa hiyo yeye wamekuja kujenga nyumba kama tatu madarasa mawili na nyumba ya walimu. Kwa hiyo yeye mwekezaji huyu wakati imekuja sisi tumepata mradi mingi, ametusaidia miradi ya shule, alafu pia na mchango mbalimbali ya watoto wa shule na wagonjwa.
Vile vile jambo jema ambalo nimekutana nalo Januari mwaka huu 2025 ni ujenzi mpya wa jiko na store kwa ajili ya wanafunzi wetu. Watoto wetu wanapata chakula cha mchana hapa shuleni na hatuna jiko kimsingi. Kwa hiyo tumepata ahadi hiyo ya kujengewa jiko na store, na tumeambiwa na serikali ya kijiji kwamba atakayetekeleza mradi huo ni Bwana Tesha.
Hasa kwa kipindi Tesha ametumia ile mgodi, tumepata maendeleo makubwa sana. Ukijaribu kuangalia hapa ni ofisi ya kijiji, na tunasema kwamba amejenga yeye Tesha mwenyewe kuanzia hatua msingi mpaka kumalizia, kutokana na uchimbaji wa mgodi huo ambao unamilikiwa na kijiji ambayo sasa ni jamii. Lakini sio hiyo tu, Tesha kutokana na kuwa yeye ni mwekezaji wetu amekuwa akitusaidia sana masuala mengi ndani ya jamii. Sisi katika jamii tuna tabia ya kusaidiana, kama mtu pale ambapo mtoto wake anashindwa kufika shule, tunakuwa na harambee ya jamii, wote tunaingia kumchangia. Tesha amekuwa mwekezaji wetu mzuri, alishawahi kufungua harambee nyingi tu za watoto wetu ambao wanashindwa kufikia malengo ya elimu.
Bado pia tuliendelea kushirikiana na bado tunaendelea kushirikiana na jamii husika. Hawa sasa ni ndugu zangu, sio tena mtu ambaye ninakuja na kupita. Kwa tumeshirikiana kwenye harambee mbalimbali. Huku kwenye jamii hii kuna upendo. Mmoja wetu akipata shida huwa tunamkimbilia na kutatua ile shida yake. Hivyo ni wasihi ndugu zangu wananchi na wajumbe wa serikali ya kijiji cha Naan pamoja na viongozi, tuendelee kushirikiana, tushirikiane tukafuata taratibu kama sheria za nchi zinavyotuelekeza. Tushirikishane, tutafanikiwa kufanya maendeleo makubwa katika jamii hii yetu.
Ukiangalia kwa upande wa wawekezaji, ukiacha mchango wanaotoa wa kusababisha madini yawepo yaweze kutoa ajira kwa watu, pia wawekezaji wanatoa maendeleo kwa jamii inayozunguka kwenye vijiji. Prosper Tesha ametoa michango ya kusaidia madarasa, ya kusaidia viti, na pia katika wilaya ya Ngorongoro Tesha pia amekuwa ni mdau mzuri sana, ametoa michango mingi ya maendeleo kwa jamii kama ujenzi wa madarasa, zahanati huko na ujenzi wa ofisi ya kijiji.
Wao watanufaika kwa kupitia ule uwekezaji wake pale anapotoa gawio lake kwa ajili ya maendeleo katika sehemu ile anayofanyia shughuli zake. Kwa hiyo ushirikiano kwa mwekezaji ni kitu cha muhimu sana, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa vifaa vyake, asihujumiwe.
Wampe ushirikiano wa kutosha. Kama kuna changamoto zozote basi zifike kwa utaratibu, na yeye najua kwa sababu ana maelekezo mahususi kuhusiana na kibali chake kwamba awahudumie jamii atakayoikuta, basi na yeye lazima atashirikiana nao kuhakikisha kwamba changamoto zao zinatatuliwa na kwa wakati. Kwa hiyo rai yangu kwao, wananchi wote watoe ushirikiano kwa wawekezaji wanapokuja katika wilaya yetu. Miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kuna mambo mengi sana yamefanyika katika wilaya yetu ya Ngorongoro.